Habari, hii ni Robin Media na mimi ninaitwa Robin Rachel. Kuna Waafrika wengi wanaishi katika nchi za Ulaya Magharibi pamoja na Marekani. Na hii ni kutokana na kwamba Afrika kuna matatizo ambayo yanafanana, nchi zetu ni maskini, kwa hiyo watu wanaenda kutafuta auheni ya maisha katika haya mataifa ambayo yameendelea toka miaka mingi. Waafrika hawa wakishafika kule, wanaenda kukuta kule kila kitu kizuri, majengo mazuri, miundombinu mizuri na huduma za kijamii ni nzuri. Lakini pia wanaenda kukuta kule kuna demokrasia ya ajabu, kwamba watu wanaruhusiwa kuongea wanachokitaka, wanaruhusiwa kuandika wanachokitaka juu ya serikali zao. Kwa hiyo hawa Waafrika wenzetu wakifika kule wanaona hii, kumbe sisi kule Afrika tulikuwa tunaishi kama tuko jehanamu, miundombinu mibaya, huduma za afya mbaya, uhuru wa kuongea na kuandika huna. Kwa hiyo kumbe sisi kule tulikuwa tumebanwa. Kwa hiyo wakifika kule wanaanza kutetea haki za Waafrika wenzao huku Afrika. Lakini ninachotaka kuwaambieni ni kwamba Waafrika ambao mnaishi katika hizi nchi za Ulaya Magharibi na Marekani ni kwamba kila mnachokiona kilichojengwa huko kizuri, kwanza kabisa kimejengwa na maliasili zetu ambazo hawa watu walituibia karne na karne. Kimejengwa na babu zenu na bibi zenu ambao walipelekwa kama watumwa wakavijenga karne na karne. Nguvu kazi iliyotumika ni nguvu kazi ya Mwafrika, lakini pia mali zilizotumika kujenga hivyo vitu mnavyoviona vizuri leo hii ni mali za Mwafrika. Kwa hiyo ni vitu vya Mwafrika ndio vimejengwa. Ili wao waishi katika miundombinu mizuri na majengo mazuri, ilibidi sisi tutolewe sadaka. Kwa hiyo mkifika kule, mnapoona vitu vizuri, badala ya kusema kwamba viongozi wetu mbona wameshindwa kutengeneza vitu kama hivi, mnatakiwa mseme kwamba hawa watu wametengeneza vitu kama hivi vyote hivi vizuri, wanafaidi kwa sababu ya utajiri wetu. Kwa sababu kinachonishangaza ni kwamba watu wanafahamu historia kwamba hawa watu wanatuibia maliasili. Tumefundishwa kuanzia mashuleni, hawa watu wametuibia maliasili zetu karne na karne. Lakini pia tuko katika mifumo ambayo inawafanya waendelee kutuibia maliasili zetu kupitia ukoloni mamboleo. Lakini sielewi kwa nini watu wakifika katika nchi zao wanachanganyikiwa kuona vitu vizuri bila kuwaza kwamba hivi vitu vizuri hawa watu wamevipata kwa sababu ya vitu vyetu sisi. Tulipopambania uhuru, tukapata uhuru wetu, tulijua sasa tutaanza kutumia maliasili zetu kwa 100% ili tuanze kufanikisha mambo yetu. Kilichotokea ni nini? Viongozi wote ambao walitupatia uhuru, waliotaka maliasili zetu zisichukuliwe tena katika mfumo wa ukoloni mamboleo, waliuliwa, walipinduliwa na wengine walibaniwa uchumi kiasi kwamba mpaka wakaamua kuachia ngazi na kukaa pembeni. Na kuna wengine walihofia maisha yao. Walipowaua na kuwapindua na kuwabania uchumi, wakaingiza vibaraka wao. Mfano, Kongo, aliuliwa Patrice Lumumba. Wazungu wao walitaka Kongo itawaliwe na Mobutu Sese Seko, ambaye walikuwa wanajua kabisa hana uzalendo na maliasili za Kongo. Ukiwa kiongozi mwenye uzalendo na maliasili ya watu ya nchi yako, wazungu watatengeneza machafuko, watakutengenezea, watakubania uchumi, watakutengenezea machafuko katika yako, na ikiwezekana pia watakupindua au kukuua. Muammar Gaddafi, Kwame Nkrumah, kuna Thomas Sankara, wengi wameshafanyiwa hivyo ili tu waendelee kutuibia maliasili zetu. Kwa hiyo unapoenda katika hizo nchi na kuona vitu vyao vizuri, usidharau viongozi wako. Anza kudharau viongozi wa Afrika pale ambapo watakuwa na uhuru wa 100% wa kuongoza nchi zao. Lakini sasa hivi viongozi wa Afrika wamewekewa mifumo ya ukoloni mamboleo, wamewekwa kama magavana, hawana uhuru wa 100%, hawana kauli ya mwisho katika nchi zao. Mwenye kauli ya mwisho katika nchi zao ni hizo hizo nchi ambazo nyinyi mnazisifia, ndio nchi zinazowakaba viongozi wenu. Wametuweka katika mifumo ambayo, na hii mifumo iko wazi, ni nyie hamuisomi mkaangalia mambo yanavyoenda kidunia. Nyie mnaangalia mambo ya nchi zenu tu, ya ndani ya nchi zenu tu, hamwangalii mifumo ya kidunia ni jinsi gani mifumo imewekwa inayokandamiza nchi zetu. Hiyo ndio mifumo inayoleta umaskini kuliko hata rushwa wanazokula viongozi wenu. Utajiri wa Afrika ni mwingi sana, wa viongozi wenu hata wale rushwa kiasi gani, bado utajiri hauwezi kuisha. Gaddafi yule na familia yake walikuwa wanakula mali za Libya kupita kiasi, lakini bado wa Libya walibaki na mali zilizowanufaisha na wao. Lakini pale mzungu alipoingia Libya tu, Libya leo wanalia.
Walibya wengine wakienda kule wanatamani maisha ya kule ya Ulaya na Marekani. Umeona? Kwa hiyo watu mnatakiwa kufahamu kwamba vitu mnavyoviona huko mnakoenda sio vitu vyao, ni vitu vyenu nyie. Hao watu hawana, wazungu wa Ulaya Magharibi hawana mali asili, wanachukua kwenu. Mifumo walioiweka kupitia taasisi zao kubwa za fedha kama IMF na Benki Kuu, laiti mkiisoma mkaiona inavyokandamiza uchumi wenu, inavyozuia viongozi wenu kuendesha uchumi wenu kwa namna ambayo viongozi wanataka. Wao wanakupangia nini cha kufanya, lakini nyie hamwezi kuambiwa. Lakini wanakupangia nini cha kufanya kwenye nchi yenu, kitakachowanufaisha wao sio kitakachowanufaisha wananchi wenu. Matokeo yake ni nini? Matokeo yake ni kwamba walituletea program ambazo viongozi wetu walilazimishwa kuzifata hata kama walikuwa wanazikataa, walikuwa wanajua kabisa hazifai. Viongozi waliokataa hizo program, wengine walipinduliwa, wengine waliuliwa. Viongozi wetu walilazimishwa kuingia katika mifumo ya uchumi ambayo imejitengeneza kwamba wazungu wa hizo nchi mnazozisifia wanapata malighafi zetu kwa bei rahisi na nyingi, alafu sisi tunapata pesa kidogo. Kwa hiyo tunaonekana tunachotoka hizi programu wametuletea, tunachouza kwenda kwao ni kingi kuliko tunachoingiza. Kwa hiyo tunazidi kuwa maskini huku mali zetu zinazidi kutoka. Kiongozi akikataa anaitwa dikteta, anauliwa au anapinduliwa au anabaniwa, uchumi uharibike, wananchi wake waanze kumlaumu kwamba ameleta matatizo mengi katika nchi. Haya ndio yanavyoendelea. Kwa hiyo kama wewe ni Mwafrika unaishi katika hizi nchi za hawa wanaotuibia, ukifika kule, badala ya kuanza kukemea nchi zako, anza kuangalia mifumo ya uchumi ya hizo nchi na taasisi zao za fedha na jinsi wanavyobana uchumi wenu. Alafu anza kutupigania ukiwa huko. Si wana demokrasia ya kuruhusu mtu kuongea chochote? Tumieni huo muda kukemea mifumo yao ya taasisi zao za fedha kubwa, kuikemea isibane uchumi wa nchi zetu sisi za Afrika katika mtindo wa ukoloni mamboleo. Tumieni hiyo demokrasia wanaoitangaza kwamba wanayo kuwaonyesha kwamba mmeweka mifumo hii na hii kule IMF au Benki Kuu au nchi zenu, serikali zenu zinatuwekea sisi mifumo hii na hii, au zinatisha nchi zetu, zikitaka kufanya hiki zinatisha. Ziambieni hizo serikali zilizowahifadhi katika hizo nchi zilizoendelea, ziambieni hizo serikali kwamba acheni kuua viongozi wetu wazalendo, acheni kuwasumbua viongozi wetu wazalendo, acheni kuwaharibia uchumi viongozi wetu wazalendo. Ibrahim Traore pale anasumbuliwa, waambieni acheni kusumbua viongozi, acheni kutisha viongozi wetu. Tumieni hiyo demokrasia yao wanaosema kwamba wana demokrasia ya kuruhusu mtu kuongea chochote, itumieni kupambania system walizoweka katika nchi zetu, waziondoe hizo system za ukoloni mamboleo. Msitumie hiyo demokrasia yao ya kuongea chochote kutukana viongozi wenu wa Afrika, kwa sababu viongozi wenu wa Afrika hata hawana nguvu ya mwisho ya kutawala nchi za Afrika. Mkiweza kupambana na ukoloni mamboleo, basi kupambana na vibaka ambao wanaiba ndani huku kwa ndani, viongozi wa Afrika wale wanaoiba ndani kwa ndani ni rahisi, lakini kwanza lazima upambane na majambazi wakuu ambao ndio hizo nchi mnazozisifia na mnazozisifia zina demokrasia. Sasa hivi wanamuonyesha kule Ibrahim Traore, wanafanya mpaka viongozi wengine wa Ibrahim Traore. Kwa hiyo anzeni kutetea kwanza, anzeni kupambania ukoloni mamboleo uishe. Mkikaa kwenye hizo nchi, anzeni kuwaambia hizo nchi, viongozi wa hizo nchi, anzeni kuwafungua macho wananchi wa hizo nchi kwamba nchi zenu zinafanya nchi zetu maskini katika mfumo wa ukoloni mamboleo, kwamba nchi zenu bado zina control viongozi wetu, bado zinatutawala. Anzeni kwanza kupambana. Hiki ndicho Ibrahim Traore anachopambania. Ibrahim Traore anapambana na ukoloni mamboleo. Usipoondoa ukoloni mamboleo, hata rushwa iishe katika nchi zenu. Kama bado kuna mijitu iko kule juu inaiba maliasili zenu kwa kiasi ambacho wanaiba sasa na kuua viongozi wenu na kupindua na kuwatisha na kuwabania uchumi wenu, basi hamwezi kuendelea. Kwa hiyo tumieni hiyo demokrasia mnaoikuta huko kupambania nchi zenu ziondoke katika mifumo ya ukoloni mamboleo. Au wazungu wanaibia kikubwa kuliko wanachoiba viongozi wetu wenyewe. Mimi ni Robin Rachel. Kwa nyie ambayo mnapenda kufadhili kazi zetu, namba yetu ni 0745 86 11 07. Usiache kusubscribe hapo chini ili wa kwanza kupata video zetu.